Anaitwa Stella Kalinga, ni afisa uhusiano kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha. Chuo cha Uhasibu Arusha tumeshiriki maadhimisho ya wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu ambayo yanafanyika hapa jijini Tanga. Na sisi kama Chuo cha Uhasibu Arusha, kwanza kabisa napenda kuwafahamisha watu wote kwamba chuo chetu ni chuo cha serikali ambacho kipo chini ya Wizara ya Fedha, na tunatoa mafunzo kuanzia ngazi ya cheti, stashahada, shahada na shahada ya uzamili. Na tunatoa mafunzo hayo katika fani mbalimbali: uhasibu, fedha, tehama, uchumi, kodi, utalii, masoko, bima, pamoja na maeneo mengine. Pia sisi kama chuo tunatoa mafunzo ya muda mfupi au short courses katika maeneo mbalimbali hasa ambayo yanalenga fani ambazo tunazitoa pale chuoni kwetu. Chuo cha Uhasibu Arusha tunapatikana Arusha, pia tupo Dodoma, tupo Dar es Salaam, tupo Babati Manyara pamoja na Manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma. Napenda kutumia nafasi hii kuwaeleza wakazi wa jiji la Tanga na Watanzania wote kwa ujumla kufahamu kwamba tumefungua dirisha la udahili kuanzia ngazi ya cheti, diploma pamoja na shahada ya uzamili. Niwaombe watembelee tovuti yetu ya chuo www.iaa.ac.tz. Hapo watapata maelekezo namna ya kufanya maombi au watawasiliana na sisi kupitia namba zetu za simu ili waweze kupata maelekezo namna ya kufanya udahili. Na kitu kizuri zaidi, kozi zetu tunazotoa, mitaala yetu ni ya kipekee. Tunatoa elimu ambayo ni elimu ujuzi, inampa mwanafunzi maarifa, ujuzi, lakini pia inamuandaa mwanafunzi kuweza kufika kwenye nafasi ya kuweza kujiajiri mwenyewe hadi ya nafasi za kuwakilisha wenzao, na mtaweza kuona baadhi ya kazi ambazo wamezifanya.
Machache naweza kuyasema kwa sasa, kampuni yetu inajihusisha moja kwa moja na uchakataji wa mazao ya vyakula katika sekta ya viwanda vidogo vidogo. Tunachokifanya sisi, tunalima, tunachakata, tunapaki na tunauza. Kwa mwanzo tulivyoanza kwenye Kiotamizi ni kwamba tulikuwa tuna idea ya kutengeneza unga wa lishe ambao unaenda kuuzwa kwa ajili ya uji, na tulivyotengeneza ule unga wa lishe kutokana na training ambazo tulikuwa tunazipata pale kwenye Kiotamizi Startup Center, ikawa ni kwamba ile idea ilionekana kwamba it's very hard kwenda kuuza ule unga kwa sababu kila mtu nje anauza unga. Kwa hiyo idea yetu ikahama ikasema sasa okay, twende kwanza tukauze uji kabla tujauza ule unga. Na soko la kwanza tulilolipata kwa kweli pale chuoni kuna ushirikiano wa kutosha kwa sababu chuo chenyewe kina wanafunzi 16,000 na zaidi. Sasa sisi tuligundua kwamba kama watu 16,000 wako ndani ya chuo alafu wanafunzi wengi wanakula vyakula kama chips na kadhalika, why not hao wanafunzi wasiende kuwauzia wenzao ule uji? Kwa hiyo sisi tukapewa ruksa na kibali cha kwenda kuuza uji na tukaanza kuuza uji ndani ya chuo, na center ikaanza kutusaidia sasa kudevelop ile idea kwamba tunaanzaje kwanza kutoka kwenye kuuza uji kwenye vikombe vya plastiki mpaka tukauze kwenye vikombe vya take away. Tunawezaje ku improve production yetu? Tunawezaje kuajiri watu? Kwa hiyo tunapata training za business management darasani, lakini vile vitu tukiingia center, kwa sababu center kule we are not considered kama ni nyie mna ile mentality ya wewe kuwa mwanafunzi ukiingia center inakuwa haipo, kwa sababu wanakutreat kama mjasiriamali. Kwa hiyo kila kitu wanachokuambia wanakuambia kama mjasiriamali. Mjasiriamali unatakiwa ufanyeje? Unaanzaje kufikiria ile idea? Unaanzaje kuidevelop idea kwenda kwenye prototype, minimum viable product, na unatoaje ile idea kwenye minimum viable product na kuipeleka sokoni. Na soko la kwanza chuo ndo kinakupa, na kinakupa masoko ya ndani na masoko. Ukifika pale unaomba internship kwenye kampuni ya mwanafunzi mwenzako ambaye anahitaji mtu wa uhasibu. Kwa hiyo ukipewa yule mwanafunzi mwenzako mnaanza kumcoach taratibu chini ya Business Startup Center, unakuta baada ya miaka 3 yule mwanafunzi, yale hata mwaka wa pili ameshajua namna nzima ya kazi ya uhasibu na kutransform sasa namna gani wewe unaweza ukakiacha kile kitu kibaya na ukaenda ukafanya kitu. Kuna watu wawili hapa wamefikia vile vigezo walivyokuwa wanavihitaji, then unaweza ukawaajiri ama unaweza ukawapa internship. Lakini pia vile vile wanafunzi kutoka
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.